Mkuu Hemedi Suleiman maarufu Morocco yupo hapa akitupitisha katika swala hilo ambalo linaihusu timu ya taifa. Coach, karibu mbele yako ni waandishi wa habari wako tayari kusikiliza kutoka kwako kuhusiana na michezo hii miwili ya kufuzu AFCON 2025.
Okay, asante sana. Habari za saizi? Nafikiri kazi yangu kubwa hapa ni kutaja majina ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kama ambavyo msemaji hapa akasema, najiandaa kwa ajili ya qualify AFCON 2025. Kikosi kitakuwa na wachezaji 23 kwenye mechi zetu mbili. Tutacheza mechi ya kwanza na Ethiopia tarehe 4 Dar es Salaam, na mechi ya pili tutacheza na Guinea, nafikiri itakuwa tutacheza Cote d'Ivoire. Kwa hivyo tuna jumla ya wachezaji 23. Ali Salum Simba, Abdultwalib Msheli Yanga, Yona Amos Pamba, Lusajo Mwaikenda Azam, Nathali Chilambo Azam, Mohamed Hussein Simba, Dickson Job Yanga, Pascal Msindo Azam, Ibrahim Hamad Yanga, Bakari Nondo Yanga, Nickson Kibabage Yanga, Abdulmalik Zakaria Mashujaa, Adolf Mtasingwa Azam, Himid Mao Talal El Geish Misri, Novatius Dismas Göztepe Turuki, Mudathir Yahya Yanga Africa, Hussein Sifuko Coastal Union, Edwin Balua Simba, Faisal Salim Azam, Waziri Junior Dodoma Jiji, Christian Kachwele Vancouver Canada, Clement Mzize Yanga Africa na Adel Josian huyu anatoka katika kituo cha TFF TDC under 17. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 23 ambao tutaingia kambini tarehe 8 tarehe 28.
Sawa, kocha ametaja kikosi ambako wataingia kambini tarehe 28 kama alivyosema kuelekea kwenye michezo hiyo ya kufuzu AFCON dhidi ya Ethiopia mchezo wa nyumbani na dhidi ya Guinea mchezo ambao utakuwa ugenini. Kama kuna maswali kuhusiana na kikosi ambacho kocha amekitaja, lakini pia kuhusiana na kambi yenyewe kuelekea kwenye michezo hiyo. Nasibu.
Sijasikia kwenye kikosi chako ni pamoja na Simon Msuva, mchezaji wa muda mrefu. Kwa nini hayupo sehemu ya kikosi chako?
Simon Msuva umemfuatilia yuko wapi? Ningependa kuona mtu anauliza swala akajua mchezaji yuko wapi kwanza. Of course Simon ni mchezaji wa national team, senior players. Na yeye pia nimekaa tumeongea naye, lakini nafikiri anamalizia masuala yake ya kujiunga na timu ambayo anataka kujiunga sasa hivi. Kwa hivyo kwangu mimi nafikiri ni mchezaji ambaye tunamhitaji kwa kiasi fulani, lakini kama unakuwa haujawa na timu ya kucheza, maana yake kutakuwa kuna changamoto kwanza. Kwa hivyo once atakapopata timu ya kucheza, consistency anacheza, tazama performance yake, anaweza akaja. Lakini kwa sasa hivi acha tuone anamalizana vipi, kwa sababu huwezi kumuita mchezaji hapa bado anafikiria mikataba kwenye national team. So nafikiri ni mchezaji mzuri tunamhitaji, lakini kwa sababu ya hapa na pale inabidi tutamuita kwa mechi nyingine ambazo zitafuata.